Karibu msikilizaji kwenye simulizi mpya kabisa iitwayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Andrea ni kijana mwenye umri wa miaka 25, mrefu kiasi, mwembamba kiasi pia. Ni mcheshi, hapendi kukasirika mara kwa mara. Mwongeaji na mwenye nidhamu kwa kila mtu pasipo kubagua rika. Mbali na kuwa na sifa hizo kadhaa zilizopelekea kupendwa na jamii, vile vile ni mtu mwenye kipaji hasa hasa kwenye sanaa, kuimba na uchoraji, jambo ambalo lilipelekea kuwa kivutio kwa walimu na wanafunzi wenzake kipindi kile alipokuwa yuko shule. Hakuna mwanafunzi wala mwalimu wa shule ya msingi Mbozi ambaye hakuweza kumfahamu Andrea, yote kwa sababu ya nidhamu na kipaji maridhawa alichojaliwa cha uchoraji. Gumzo kubwa ambalo ndio lilikuwa chanzo cha umaarufu wake kwa walimu na wanafunzi ni pale alipochora muonekano wa mazingira ya shule ya msingi Mapambano. Hata alipoingia sekondari bado alivuma, ageuka na kuwa kipenzi cha wasichana warembo, si kwa muonekano wake wa afkasti, hapana, ambao ulimfanya kuwa na muonekano wa kuvutia, la hasha, isipokuwa ni uthubutu wake, bidii na utendaji wake makini kwa kila kazi aliyopewa. Lakini kubwa kuliko ilikuwa ni siku ile alipowachora wanafunzi wenzake wakiwa darasani pasipo kukosea hata kidogo. Ajabu iliyoje! Hakuna aliyeamini kama kweli Andrea alikuwa ni mtu mwenye kipaji kikubwa namna hiyo. Wengi wakamtabilia makubwa, aliambiwa talanta yake ni mtaji mkubwa kweli kweli. Mbali na kugeuka kwa kipenzi cha walimu na wanafunzi wenzake, vile vile nyota yake ya kupendwa ilizidi kung'ara hata kanisani. Hiyo yote ni shauli ya kuwa na uwezo mkubwa wa kuimba na kupiga gitaa. Hapo napo akageuka rudu, akawa ni kivutio kwa waumini wenzake, hasa hasa walimu wake wa kwaya na hata wanakwaya wenzake. Nao walimuona kijana huyo ipo siku tu yaja isiyokuwa na jina atafika hatua za kimataifa, ataitangaza vyema nchi yake kwa ngazi ya uimbaji wa nyimbo mbalimbali za Injili. Kutokana na dua baraka mbalimbali ambazo alizokuwa akikumbana nazo, naye akajiona kwamba kufanikiwa ni swala la muda tu, pasipo kujua ya kwamba wakati akitamani lake, naye Mungu aliyempa vyote alikuwa akipanga lake. Akiwa kidato cha tatu tu, ghafla mambo yanabadilika baada ya babake kufariki dunia kwa ugonjwa wa kifua kikuu. Mshtuko wa pigo hilo unamfanya mama yake naye kuanguka chini na kupoteza fahamu. Hata alipozinduka hakuwa kwenye akili yake ya kawaida tena, bali aliugua ugonjwa wa akili. Hivyo alihitaji uangalizi maalum, na kwa mujibu wa maelezo ya mama yake kwamba Andrea hakuwa na ndugu mwingine ambaye amezaliwa, amekuwa akijikuta yuko mwenyewe tu. Baada ya kifo cha babake, wale ndugu jamaa na marafiki wa marehemu babake wote walipotea. Hakuna hata mmoja ambaye aliyejitokeza kuwatia moyo wala hata kuwapa msaada wote ule. Hivyo ikamlazimu yeye ndio aweze kumlea mama yake kwa kumpa mahitaji muhimu. Hakuwa na namna, aliacha shule na kisha akaingia mtaani kusaka shilingi ili apate pesa ya kutumia yeye pamoja na mamake kipenzi ambaye amegeuka na kuwa mlemavu wa akili. Alipenda sana sana. Mziki ulikuwa ndani ya damu yake. Andrea alikuwa na uwezo wa ajabu sana, kwani mara nyingi kila wimbo unaomtajia kwa lengo la kukuimbia aliweza kuimba wimbo huo husika huku akipiga zeze lake kwa umahiri mkubwa sana. Basi siku moja wingu jeusi lilionekanika kutanda anga karibu lote la jiji la Mbeya. Upepo mwanana nao ukavuma na kupelekea mifuko ya plastiki na vipeperushi vya hapa na pale vyote kwa pamoja kupeperushwa na upepo ule mwanana. Muda mfupi baadaye miale ya radi ikamulika kila mara, ngurumo nazo zikasikika, dalili tosha iliyomfanya kila mkazi wa jiji hilo kuamini fika kwamba wakati wote mvua kubwa itanyesha. Nao wakawa na shauku nayo kwa sababu ni kipindi kirefu sana kimepita pasipo mvua kunyesha, kitendo kilichopelekea shughuli nyingi za kilimo kukawia kuanza. Lakini jioni hii hali ilikuwa ni tofauti kabisa na siku nyingine. Katikati ya jiji hili maarufu kwa shughuli za kilimo, pilikapilika zinaendelea, shughuli za kawaida zinafanyika. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alionyesha hofu ya mvua kubwa ile iliyokuwa inatarajiwa kunyesha muda si mrefu. Wauza biashara ndogo ndogo alimaarufu kama machinga walinyosha miamvuli yao. Watembea kwa miguu nao walipishana hapa na pale, pasipo kusahau vyombo vya usafiri navyo vilipishana kwa kasi ya aina yake, huku vikipambwa na honi zao.
Jiji lilichangamka, mbayuwayu wakaruka angani kwa mbwembwe kwelikweli na utashi wa aina yake. Basi jioni ya siku hiyo ambayo iligubikwa na hali tata ya mawingu, Andrea alikuwa mtaani kama kawaida. Umati mkubwa wa watu ulikuwa umemzunguka ukimshangaa. Wengi walivutiwa na kipaji chake maridhawa kabisa alichobarikiwa nacho. Unachagua wimbo mmoja ambao wewe unaujua wewe, nitakuimbia. Ubeti mmoja itakubidi uchangie shilingi 500, lakini ukitaka wimbo mzima utatoa shilingi 1000 tu. Haya jamani, haya. Nani yuko tayari? Alisema Andrea wakati huo usoni mwake akiwa na wingi wa tabasamu, lakini kwa muda huo hakuna hata mmoja ambaye aliyeweka bayana kuhitaji burudani kutoka kwake. Badala yake kimya kidogo kilitawala. Wakati huo baadhi ya watu walionekanika kuondoka zao mmoja baada ya mwingine. Mwishowe wingi ulipungua. Walisalia watu wachache mno, tofauti na umati ambao ulikuwepo hapo awali. Ah, kuna 300 hapa. Andrea alishangaa na kusikitishwa jinsi ambavyo watu walivyozidi kutoweka, na hatimaye mzee mmoja ambaye alionekanika kuvaa koti lililokuwa limechakaa, mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika chupa lenye pombe, alilopoka kwa sauti ya kilevi huku akiwa na yumba yumba. Nahitaji kujua kama inawezekana au haiwezekani, aliongeza kusema mzee huyo aliyekuwa ameonekanika kulewa tila lila. Ni mlevi maarufu mno, hakuna mkazi wa Mapambano ambaye hakumtambua. Andrea hakuwa na budi kupokea kiasi cha fedha alichonacho mzee huyo. Alipokea na kisha akaitupia kwenye mfuko wa suruali yake, alafu akamtaka achague wimbo anaotaka kuimbiwa. Alifanya hivyo, ulikuwa ni wimbo wa zamani kidogo, lakini hata hivyo Andrea aliupatia vile vile ulivyoimbwa, kuanzia mdundo mpaka mpangilio wa sauti. Aliimba kwa hisia kali mno. Wakati huo mzee huyo cha pombe alionekanika kulewa alicheza huku akizidi kupata ulabu wake uliokuwa kwenye chupa aliyokuwa ameshika mkononi. Tukiacha burudani hiyo ikiwa inaendelea, tunaenda sehemu moja ya mtaa huo wa Mapambano kwa mzee mmoja anaitwa Emerson Otie. Tajiri huyu maarufu sana Mapambano kwa ujumla jijini Mbeya na nchi nzima. Historia ya utajiri wake ndio sababu ambayo imepelekea awe maarufu mno. Alikuwa ni maskini wa kutupwa. Wazee wa rika lake ndio wenye kujua historia ya maisha yake. Miaka ya zamani alitoweka nyumbani na aliporejea baada ya miaka kede kede, alikuja akiwa na utajiri wa kutosha. Alijenga jumba la kifahari pamoja na kumiliki magari ya kifahari pia. Hakuna aliyetambua siri ya utajiri wa Bwana Emerson, isipokuwa tu kila mmoja alibaki akijiuliza pasipo kupata majibu ya maswali hayo yaliyokuwa yanapasua vichwa vyao. Wapo waliozusha kwamba ni nguvu za kishirikina, lakini pia kuna wengine ambao walifikiria kwamba yamkini Bwana Emerson alikuwa ni jambazi sugu. Mali hizo alizokuwa anamiliki amezipata kwenye kazi yake ya uporaji na unyang'anyi wa kutumia silaha za kivita. Zaidi ya yote, hakuna ambaye aliyejua siri ya utajiri wake, bali walichojua wao ni kwamba mzee huyu alikuwa ni maskini wa kutupwa. Basi naye jioni ya siku hiyo msafara wa magari matano ya kifahari yakaonekanika kuelekea nyumbani kwake. Haikuwahi kutokea jambo kama hilo hata siku moja. Kwa hiyo kitendo cha kuonekanika huo msafara iliweza kuwaweka wakazi hawa Mapambano katika hali ya taharuki. Hii kipi kinakwenda kutokea? Ni nani huyo ambaye anakwenda kwa tajiri Emerson? Au ni mtu mzito nini? Awe penye nia bana pana njia. Sio bure tu, kuna jambo hapa. Yetu macho na masikio. Yaani kila kimoja kitafanya kazi yake. Macho yake kazi ni kutazama, masikio kazi yake ni kusikia. Minong'ono ikashika hatamu. Ilikuwa ni minong'ono ya wakazi waliokuwa wanashuhudia msafara huo. Mara nyingi walizoea kuona msafara wa namna hiyo hutokea pindi viongozi wa nje wanapokuja kuzuru jijini hapo. Lakini leo hii msafara uliokuwa umesheheni magari ya kifahari unaonekanika moja kwa moja unaelekea kwenye jumba la bilionea mzee Emerson. Ndani ya uzio wa geti la jumba hilo la kifahari, msafara ule ukaingia. Punde si punde milango ya magari ikafunguliwa. Kila gari walitoka wanaume wawili ambao wote walikuwa wamevaa mavazi yaliyofanana, suti nyeusi, viatu vyeusi, huku machoni mwao wakionekanika kuvalia miwani mieusi pia. Walijazia miili yao kisawasawa. Moja ya wanaume hao waliopendeza ndani ya vazi nadhifu Alijongea kwenye gari ambalo lilikuwa na rangi tofauti na magari mengine. Alifungua mlango akateremka binti mrembo sana. Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu bashasha. Alivutia mno kumtazama, hasa urembo wake ambao alikuwa nao ukichangizwa na mavazi ya bei mbaya aliyokuwa ameyavaa. Achilia mbali mapambo, hereni, bangili pamoja na mikufu shingoni mwake. Mapambo yote hayo yaliundwa na madini ya dhahabu, jambo lililokuwa limepelekea kung'ara na kumfanya kuvutia vilivyo. Mzee Emerson na mkewe aitwaye Diana walifurahi sana kumwona binti yao. Walimlaki na kumpa mabusu motomoto bila kusahau kumpa pole ya safari ndefu kutoka nchini Canada ambako alikuwa akiishi miaka mingi akijiendeleza kimasomo. Zaidi kwa furaha aliyokuwa nayo, alipendekeza kwamba kesho yake kufanya karamu ya kusherehekea ujio wa binti yake kipenzi. Basi akaamuru jioni ya siku hiyo tangazo lipite mtaani kuwatangazia wakazi wa Mapambano kuhusu karamu hiyo. Alienda mbali zaidi kusisitiza kwamba kuhitaji makundi ya sanaa, waimbaji na wapiga ngoma na wachezaji michezo mbalimbali kasoro kandanda. Yote hiyo ikiwa ni kufanikisha tu sherehe hiyo iweze kufana. Furaha ya ujio wa mtoto wao wa pekee kabisa mpendwa, aliona kwamba ni vyema kama atafurahia na wakazi wa eneo hilo analoishi. Jioni hiyo hiyo gari ya matangazo ikapita mtaani kutangaza habari hiyo njema. Kila aliyekuwa amesikia tangazo lile alimwambia na mwenzake ya kwamba mlangoni kwa tajiri Emerson kuna sherehe kesho yake na wanakaribishwa kwa moyo mkunjufu kupata kile ambacho mzee Emerson atakuwa amewaandalia. Basi ikawa ni jambo ambalo kila mmoja alichukulia kwa ukubwa wake. Hakuna ambaye aliapa kukosa kuhudhuria. Miongoni mwa watu hao waliokuwa wamepania kufika kwenye hafla ile alikuwa ni kijana Andrea. Aliapa kufika kwa lengo la kutoa burudani kabambe kulingana na kipaji chake alichokuwa amejaliwa. Na hivyo sasa siku ya tukio ikawa inasubiriwa na wengi mno eneo hilo la Mapambano. Hatimaye kukakucha, asubuhi ya siku hiyo walichinjwa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Maandalizi kede kede ya uandaji wa vyakula yakachukua nafasi. Wakati huo makundi mbalimbali ya sanaa yaliyokuwa yamejipanga kutoa burudani yalikuwa yakijadili jinsi ya kuweka utaratibu mzuri wa kusimama kwenye umati kwa lengo la kutoa burudani kabambe. Orodha ya wasanii wanaotakiwa kutoa burudani ikapangwa, majina ya wahusika mmoja mmoja na hata makundi pia. Uzuri ni kwamba tajiri Emerson ameahidi zawadi kwa kundi au msanii yoyote yule ambaye atakayeweza kumkosha kwa hiyo kazi kwenu jamani. Mwandaaji wa ratiba hiyo alisema akiwaasa wanasanaa hao. Punde si punde Andrea kaibuka hapo aliposimama. Na mimi nimo jamani, msinisahau tafadhali Alisema Andrea huku akiwa na hema haraka haraka, kijasho nacho kikimvuja. Mshereheshaji ambaye ndiye alikuwa mwandaaji orodha alifunua kurasa daftari lenye orodha ya watu watakaotoa burudani, kisha akamtazama Andrea na kumjibu, umechelewa, hata hivyo nafasi imejaa. Kivipi bro? Aliuliza Andrea kwa maki kubwa sana. Kiswahili kigumu. Nimeshakwambia kwamba nafasi imejaa. Kama laiti kama uliona kwamba hili jambo lina umuhimu kwako, basi ungeliwahi kama unavyoona wenzako hapa walivyowahi. Nisingeweza kutoka pasipo kumwandalia chakula mamangu, alisema Andrea sanjari na kushusha pumzi. Basi hata hiyo nafasi atakupa mama yako na sio mimi, alijibu mshereheshaji huyo, na kisha akaondoka zake machoni mwa kijana Andrea. Andrea hakuwa na budi kukubaliana na maneno yake. Alitambua fika kwamba ni fitina tu anayofanyiwa na mtu huyo, ili mradi asiweze kupata zawadi kutoka kwa tajiri mzee Emerson, kama alivyosikia kuwa mtu au kundi litakalofanya vizuri basi atakabidhiwa zawadi. Muda uliosubiriwa na watu wengi waliokuwa wamepata wasaa kuhudhuria hafla ile hatimaye ukawadia. Watu wakala wakanywa mpaka kusaza. Hakuishia hapo, sasa ilifika saa wa saa wa burudani. Lakini kabla ya yote ilibidi mzee Emerson kupaza sauti yake kwa ajili ya kusema machache tu na watu hao waliokuwa wameweza kutii wito wake. Aliweka bayana lengo na dhumuni kuu lilokuwa limemfanya aanzishe hafla hiyo ni ujio wa binti yake wa pekee kabisa ambaye alikuwa akiishi nchini Canada kwa kipindi kirefu sana. Hakuishia kusema tu hayo mzee Emerson, bali alimsimamisha mbele ya umati ule wa watu uliokuwa umefurika nyumbani kwake na kila mtu akaweza kumuona. Shangwe na vigelegele vilisikika. Watu hao walimshangilia binti huyo mrembo kuliko jina lenyewe. Ati alivutia mno. Uso wake mwembamba, mrefu kiasi, umbo namba 8, ngozi yake nyororo isiyokuwa hata na nukta ya kipele, ana madimpo katika mashavu yake, tabasamu lake tu maana.
Bashasha lilizidi kumfanya aonekanike mrembo maradufu. Binti huyo aliwapungia mkono watu wao kwa sekunde chache, kisha akaketi kwenye kiti chake maalum alichoandaliwa. Ni kiti ambacho kilikuwa na mapambo mbalimbali ya bei mbaya. Zoezi hilo bwana likafika tamati. Sasa burudani zikachukua nafasi. Mzee Emerson akataka kuona binti yake akifurahia burudani hiyo ambayo alikuwa amemwandalia katika tamasha lile. Makundi mbalimbali akatumbuiza siku hiyo ngoma za asili, vijana mbalimbali wenye talanta ya kuimba na kucheza, wote wakaonyesha vipaji vyao. Binti Emerson akafurahi mno. Ila hali ikawa tofauti kwa baadhi ya watu ambao walitegemea kumwona Andrea akiwa miongoni mwa watu watakaotoa burudani hiyo. Hivyo kitendo cha muda kuzidi kutradadi pasipo Andrea kutokea kilikuwa kikizua taharuki kwa watu wengi waliohudhuria hafla ile. Minong'ono ilichukua hatamu. Hatimaye mzee Emerson akasikia habari za kijana mwenye talanta ya ajabu ambaye ni Andrea. Himahima akaagiza aletwe mbele yake ili akate kiu ya umati uliokuwa umehudhuria pahala hapo. Hakuamini masikio yake aliposikia kwamba anaitwa na anatakiwa kwenda kutoa burudani mbele ya umati huo. Na sasa huondoka wakati aliona ni sahihi kabisa kutangaza kipaji chake zaidi na zaidi, hasa kwa wageni ambao walikuwa ni moja kati ya watu waliohudhuria jambo hilo. Na mzee Emerson akawa na shauku ya kutaka kumuona kijana huyo kama ilivyokuwa kwa binti yake naye. Dakika 5 tu zilitosha Andrea kupita mbele yao, shangwe, miluzi na kila aina ya vifijo vikasikika vikimshangilia kijana huyu muafkasti. Vijana wenzake walipenda kumuita shombe shombe. Lakini mzee Emerson mara baada ya kuona sura ya kijana Andrea alishituka sana. Si yeye pekee bali hata mke wake ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha karibu yake naye pia akasisimkwa na taharuki kubwa moyoni mwake, jambo ambalo alishindwa kuvumilia kabisa. Ilibidi amuulize mumewe kama mawazo yake yanarandana na kile ambacho anakifikiria yeye. Kwa sauti ya chini iliyojaa taharuki ndani yake, ili hali kijasho kikimvuja, mzee Emerson akamjibu mkewe, hata mimi najiuliza ni yeye au ni mzimu wake uliorejea. E bana, kwa nini mzee tajiri Emerson na mke wake wamepigwa na bumbuazi mara baada ya kumwona Andrea? Kuna nini kilichotokea? Ni ipi siri ya utajiri wake wa ghafla ghafla tu, mara kasafiri mara karudi kawa tajiri? Sasa huu ni mwanzo kabisa wa simulizi MUUAJI MWENYE TABASAMU. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Alex wa Milazo. Kwenye maiki ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Ni burudani ya kukata na shoka msikilizaji. Cha kufanya kisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix right now kuendelea kuburudika na simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini ukiingia pale ndani ya SMX app unashuka nayo hiyo, haina kukwama, ni mpaka mwisho sasa hivi, au sio bana? Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Yaani hiyo hainaga kusubiri. Basi mimi director wewe ungana nami mpaka mwisho. Hii ni sehemu ya kwanza. Tunaendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli. MUUAJI MWENYE TABASAMU. Sura ya mzee Emerson inaonekanika kupoteza furaha. Anashindwa kabisa kuelewa ndo yule yule mtu aliyefariki miaka takriban 7 iliyopita au huyu ni mtu mwingine kabisa ambaye amefanana naye tu. Hakuishia kuwaza jambo hilo tu, bali aliwaza kuwa endapo kama atakuwa ndiye, basi utajiri wake utakuwa shakani kutokomea, kwani naye ni moja kati ya watu walioshiriki kwa namna moja au nyingine kutekeleza mauaji ya mtu huyo ambaye leo hii anaingiwa na wasiwasi kufikiria kwamba ndiye yeye mwenyewe. Mkewe aligundua jambo hilo la mumewe kupoteza furaha. Ingawa hata yeye alikuwa na mashaka juu ya Andrea, lakini kuna imani nyingine ilimjia moyoni mwake ikimtaka kuamini kwamba hao ni watu wawili tofauti kabisa, kama ambavyo usadikiki kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu viwili viwili. Hivyo basi mfu ameshakufa na wala hawezi kurudi tena duniani, kama vile ambavyo hadithi mbalimbali zinavyoaksi imani ya kwamba mwanadamu akifa kuna muda hurejea duniani kwa dhumuni hili ama lile, mara nyingi kulipiza kisasi kwa watu waliomtenda ubaya kama alikufa kwa kudhulumiwa au kuuawa. Alimtoa wasiwasi kuhusu jambo hilo na sasa akamtaka wapate burudani tukabambe kutoka kijana Andrea, kijana fundi mashuhuri wa kuimba na kupiga gitaa. Na kiu ya watu wengi ilikuwa ni kutaka kuona kijana huyo akionesha ule uwezo wake wa ajabu aliyobarikiwa. Lakini Andrea kabla hajaanza kuimba aliwageukia mzee Emerson na mkewe pamoja na binti yao Uso wake ulikuwa ni wingi wa tabasamu, huku furaha isiyokuwa na kifani aliyokuwa nayo moyoni ilimfanya atokwe na machozi. Na hivyo ndivyo ambavyo mzee Emerson alivyoweza kumtazama vyema kabisa. Hakika kila kitu alifanana na yule marehemu anayemfahamu. Hali hiyo ikamfanya mzee huyo kupigwa na butwa, akajikuta kizubaa kwa sekunde kadhaa, ambapo sauti ya kijana Andrea aliyokuwa ameitoa kwa kumuuliza wimbo gani ambao angependelea amwimbie ndio ambayo ilimtoa katika hali ya taharuki. Mzee Emerson alichagua wimbo wake pendwa, wimbo wa kitambo sana ambao ulitamba enzi za ujana wao. Naye Andrea kwa kuwa aliufahamu vyema, aliimba kwa ustadi mkubwa sana huku akipiga zeze lake. Shangwe zikasikika. Mzee Emerson akazidi kupagawa, alishangazwa vibaya mno na uwezo wa ajabu anaonesha kijana huyo. Chaguo la kutaka kuimbiwa alikuwa la mzee Emerson pekee, isipokuwa hata mkewe naye alipewa nafasi ya kuchagua wimbo anaoupenda na kisha akamalizia na binti yake pia. Shughuli ilifana eti. Yaani kila mmoja alifurahia jambo hilo. Uwezo alioonesha Andrea uliweza kuteka hisia za kila mmoja ambaye alikuwa amehudhuria hafla ile. Ilipotimu mnamo saa 12 shughuli ikafika tamati, ndipo kila mmoja akarudi nyumbani kwake huku akiwa na jambo la kuzungumza kwa kile alichokiona, kwa maana kulikuwa na burudani isiyo kifani. Lakini pia Andrea alijinyakulia kiasi kikubwa cha fedha pamoja na zawadi nyingine kede kede. Siku hiyo ikawa pia ni siku yake Andrea kufurahia pamoja na mama yake mwenye ulemavu wa akili. Alipita gulioni akamnunulia nguo, viatu pamoja na vyakula vitamu ambavyo aliamini vitamfurahisha sana mama yake. Usiku alipolala alijikuta akiwa na njozi njema zenye kupendeza. Aliota tayari yupo kwenye ulimwengu wa mafanikio, amepata utajiri kupitia sanaa yake, anaishi maisha ya kifahari yeye pamoja na mzazi wake. Alijipindua huku na kule, kitanda kikawa kidogo kabisa upande wake. Lakini wakati yupo kwenye hali hiyo, mara ghafla akasikia sauti ikimwita mfululizo. Aliamka kutoka usingizini na huo ukawa ndio mwisho wa usingizi ule wenye njozi lukuki. Alipotoka tu nje alikutana na sura ngeni hivi moja sambamba na sura nyingine ambayo aliitambua. Huo ni ugeni. Habari yako Andrea? Pole sana kwa uchovu, lakini pia samahani kukatisha usingizi wako. Yule mtu ambaye Andrea alimfahamu aliongea. Hakuishia hapo kusema hayo tu, bali alienda mbali zaidi na kusema lengo la ujio wao asubuhi ya mapema sana. Alijitambulisha kwanza. Kwa majina naitwa Jarome, au kipenda niite Master J. Nirudie tena kuomba radhi kwa kusumbua. Andrea akashusha pumzi ndefu na kuendelea kumtazama mtu huyo ambaye ni mgeni kabisa machoni mwake. Na sasa akamtoa shaka na kumtaka aendelee kuzungumza nia na dhumuni la ujio wake. Anataka tutengeneze pesa Andrea. Talanta yako ni utajiri mkubwa sana kwa karne ya leo, yani kiasi kwamba laiti kama eti ungelikuwa unaishi nchi za Ulaya, Amerika, basi wewe tungekuwa tunakuzungumzia kwamba umeshakuwa ni bonge moja la superstar. Lakini hata hivyo bado hujachelewa. Nafasi ipo, cha muhimu ni kwamba ni wewe tu kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kukubali kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, alisema Jarome huku akiwa na mikogo isiyo na kifani. Ila Andrea hakuelewa nini hasa jamaa alikuwa anamaanisha kuongea maneno kama hayo. Hivyo basi akamuuliza ili apate kumfunulia vizuri. Ndipo Jarome alipoendelea kumwambia namna ambavyo atamfanya awe ni maarufu na mwenye utajiri mkubwa kupitia talanta aliyonayo. Kubwa zaidi akamwambia kwamba sehemu pekee itakayomfanya awe hivyo anavyotakiwa kuwa ni kuchukua jukumu la kufunga safari kuelekea jiji la bandari Dar es Salaam, yani Dar es Salaam. Huko ndiko ambako ataweza kutimiza ndoto yake, kutengeneza mkwanja mrefu kupitia kipaji chake kuliko kuendelea kuimba mtaani ndani ya mapambano na kisha kujikuta anatengeneza pesa ndogo ndogo tu tofauti na kile anachokifanya. Unayo sura ya mvuto pia. Yaani umekaa kisanisani tu, yani mbali na talanta yako, hebu chukua hii karatasi hapa ina namba yangu za simu. Kwa kuwa muda wangu wa kuendelea kukaa huku umefika tamati, narudi jijini, ila tu nakwenda kuweka mambo sawa. Utakapokuwa tayari kwa safari, nitaarifu tu, alafu mimi nitakupa data zote za kuja ili tuanze kuvuna mkwanja. Aliendelea kusema Jarome safari hii akiwa anampa Andrea karatasi yenye namba zake za simu. Alipokea karatasi hiyo ikiwa wakati huo huo Jarome alimwaga kaondoka zake huku akimsisitiza asikose kumtafuta siku ambayo atakuwa tayari kwa ajili ya safari ya kwenda Dar es Salaam. Kuyasaka maisha kutumia kipaji chake cha kuimba na kupiga zeze kwa umahiri mkubwa sana. Wow, hiki ndicho nilichokitaka hiki. Kweli riziki ya mtu bwana kama ipo ipo tu. Ona sasa jamaa anataka kabisa kunibania bure wakati hili ndilo ambalo nilikuwa natamani sana na hatimaye kweli limetokea.
Dhahabu hata ifukiwe na mchanga itang'ara tu. Na kwenda kuwa superstar, na kwenda kutengeneza maisha bora kupitia talanta yangu, aliwaza Andrea huku akiwa anaitazama namba ile ambazo alikuwa ameandika kwenye karatasi. Tabasamu bashasha likatawala usoni mwake huku kwa mara kadhaa akidiliki kucheka mwenyewe. Mwisho wa yote alirudi ndani huku akiwa anashangilia moyoni mwake, lakini pia aliapa lazima atamtafuta Jarome ndani ya jiji la Dar es Salaam siku za usoni. Na pindi Andrea anagubikwa na hali ya furaha siku asubuhi na mapema, huku upande wa pili ndani ya jumba la tajiri mzee Emerson, bado moyo wake unaendelea kukosa furaha na amani. Mzee huyo tangu pale alipoiona sura ya kijana Andrea alipoteza furaha yake aliyokuwa nayo na ujio wa binti yake kipenzi. Hata usiku usingizi ulimpiga chenga, mawazo yake yote yalikuwa ni juu ya kijana yule Andrea. Basi ilipofika asubuhi ilibidi atafute baadhi ya makabrasha yake tu ambayo alikuwa anayatunza kwa umakini mkubwa. Ubongo wake unakumbuka kuwa amewahi kuwa na picha ya kijana ambaye anafanana na Andrea, ambaye kwa sasa kijana huyo alikuwa ni marehemu. Akaitafuta huku na kule kwa muda mrefu mno, lakini hatimaye juhudi zake zikazaa matunda. Akabahatika kuipata picha hiyo. Alipoitazama akagundua kwamba ni kweli yule Andrea na huyu mtu anayemwona kwenye picha hiyo wanafanana kila kitu. Alistaajabu mno mzee Emerson. Mapigo ya moyo wake yakawa yanaenda kasi misili ya mshale wa sambovu. Kwa hofu na mashaka makubwa akampelekea mkewe picha hiyo ili atazame mtu huyo, kisha wamfananishe na Andrea waone kama kuna utofauti wowote ule ambao upo. Basi hata mke mwenyewe hakuona utofauti wowote ule kati ya watu hao wawili. Badala yake akahisi kwamba wote ni mtu mmoja. Hakuna tofauti hata moja. Ila nahisi kabisa kwamba hakufa siku ile, isipokuwa tu kwamba alibadilisha tu aina ya maisha, alisema Mrs. Emerson kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa imejaa simanzi ndani yake. Kipi kifanyike sasa? Maana hili litakuwa ni tatizo kabisa upande wetu, Mzee Emerson alimuuliza mkewe. Naye mkewe alinyamaza kimya kidogo tu kwanza, na punde akavunja kimya hicho akajibu, tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Lazima tuchukue maamuzi magumu juu yake. Anatakiwa afe, na kama ana roho ya paka basi maiti yake itenganishwe kichwa na kiwiliwili. Wazo hilo la mkewe mzee Emerson akaliafiki kabisa, ni lazima Andrea auawe, wakidiliki kuwa kifo chake cha awali ilikuwa ni janja janja tu na sio kweli kwamba alifariki dunia. Je, itakuwaje? Ni kweli Andrea amewahi kufa au kuna mtu mwingine ambaye amefanana naye? Tutajua tu. Bado tuko ndani ya sehemu ya kwanza ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Tunaendelea. Lakini mbona nilishuhudia mwili wake kabisa ukitolewa mochwari ile siku? Si hivyo tu, bali hata mazishi yake na mimi pia nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walioshiriki. Tena nilishuhudia mwanzo mpaka udongo wa mwisho kabisa uliodondokea kwenye kaburi lake. Sasa iweje awe hai? Tena kibaya zaidi ni kwamba hana hata michubuko wala kovu katika mwili wake. Jambo jingine ambalo linashangaza sana ni ile hali ya taharuki ambayo nilifikiria kwamba atakuwa nayo labda kwa sababu tu sisi ni moja kati ya wabaya wake, lakini amekuwa ni tofauti kabisa. Ndio kusema amenisahau? Hapana. Yaani sikubaliani kabisa na jambo hili. Yaani abadan. Lazima tu kuna namna hapa anataka kujifanya kwamba hana muda na mimi, ingawa anajua fika kama vile amerudi kwa dhumuni la kuweza kulipiza kisasi. Basi na mimi nitakuwemo tu. Licha ya mkewe kumshauri kwamba amue Andrea ili asije kuwa bara upande wao, hasa waliofia kupoteza utajiri wao, lakini bado mzee Emerson alikuwa akifikiria mengi mno kuhusu kijana huyo ambaye anakitatiza kichwa chake. Kuna mambo alikuwa haelewi kabisa. Amekuwaje jamaa akawa yuko hai wakati alishuhudia mazishi yake? Tena aliona chepe ya mwisho kabisa iliyofikia kaburi lake. Mwisho ilibidi amtafute mmoja kati ya masaiba wake wa karibu ambaye ni daktari mstaafu wa Amana Hospitali. Lengo kuu la kumtafuta ni kutaka kuhakikisha hicho anachokifikiria ndani ya ubongo wake. Aliitwa Kashinde. Ameshastaafu miaka miwili nyuma, lakini licha ya kustaafu wakati ule akaamini kwamba hatakuwa amesahau tu mtu yule ambaye alishiriki katika harakati za kuondoa uhai wake, kwani alivuna pesa nyingi mno ili aweze kubadili maisha yake kwa ujumla. Simu ya Kashinde iliita bila kupokelewa. Hakukata tamaa, akarudia tena kupiga. Hata hivyo bado mambo yakawa ni yale yale. Simu yake haikuweza kupokelewa.
Alipojaribu mara ya tatu hatimaye ikapokelewa, lakini hata aliyepokea hakuwa mzee Kashinde bali alikuwa ni mtoto wake, ambapo naye alimwambia mzee Emerson ya kwamba babake alikuwa ni mgonjwa, ana siku tatu yupo hospitali amelazwa, tena hali yake ni tete. Taarifa hiyo ikamshtua sana mzee Emerson, akaona heli ampandie ndege upesi akaonane naye ili ikiwezekana azungumze naye tu kwa ana kwa ana kuhusu swala hilo linalotatiza ubongo wake. Furaha ilizidi kutokomea upande wake. Alipoa mithili ya maji ya mtungini, aliketi kitandani akajinamia huku kijasho chembamba kikizidi kumbubujika. Ni balaa gani hili? Mzee huyo aliamini kwamba ujio wa binti yake ungemfanya awe na furaha, lakini badala ya furaha imekuwa ni karaha upande wake. Pindi yuko kwenye hali hiyo ya taharuki na hofu kubwa moyoni mwake, ghafla mkewe aliingia chumbani. Alimkuta mumewe akiwa amejinamia. Alijua fika kijana yule aliyekuwa amekuja kutumbuiza jana kwenye hafla hiyo waliokuwa wameandaa ameipoteza kabisa furaha ya mumewe. Hivyo yeye kama mke aliona ni jukumu lake kuhakikisha kwamba mumewe anarejesha furaha aliyokuwa nayo siku zote. Lakini kabla hajafanya hivyo lolote lile juu, alihitaji kujua kwanza Dr. Kashinde amempa jibu gani alipompigia. Mke wangu, nimeambiwa kwamba mzee Kashinde hali yake ni mbaya sana, na kama unavyofahamu kwamba huyu ndiye mwenye kujua ukweli kabisa wote kuhusu yule mtu. Nimeona kwamba ni bora nimpandie tu ndege ili niwahi japo neno lake la mwisho tu. Dhumuni langu ni kutaka kujua, je, ile siku alimdunga sindano? Na kama ndio, huyu kijana ni nani? Na kama sio, kwa nini apokee mamilioni ya pesa alafu asikamilishe dili? Alisema mzee Emerson sambamba na kunyanyuka pale kitandani. Alijawa na jazba, alichafukwa na roho, alionekanika kuhema haraka haraka. Yote hayo ni kwa sababu tu ya kwamba kushangaa yaliyothubutu kupasua ubongo wake. Mke wangu, hebu niandalie mavazi yangu kwa ajili ya safari, aliongeza kusema, na kisha akaelekea bafuni kuoga ili aanze safari yake ya kwenda jijini kufuatilia jambo lenyewe. Lakini wakati mzee Emerson anajiandaa na safari hiyo, huku upande wa pili sasa mtaani kijana Andrea anaonekana akitoa burudani kama ilivyo siku zote. Na kwa kuwa alikuwa ameshajitangaza siku ya jana katika ile hafla iliyofanyika nyumbani kwa tajiri mzee Emerson, hivyo ilipelekea watu wengi mno kukusanyika mahala hapo kumtazama Andrea namna anavyopiga zeze na kuimba nyimbo mbalimbali kwa ufasaha pasipo kukosea hata kidogo. Alipewa pesa, mtoa pesa alichagua wimbo ambao alikuwa anahitaji kuimbiwa naye akafanya hivyo. Ila wakati burudani hiyo ikiwa imepamba moto, watu wakiendelea kufurahia kipaji asili kabisa alichobarikiwa Andrea, mara ghafla mahala hapo ikasimama gari moja hivi ya kifahari. Iliegesha kando kando kidogo tu ya umati ule unaomshangaa Andrea. Punde si punde milango ya gari hilo ikafunguliwa, wakateremka wanaume wawili ambao walionekanika kupendeza ndani ya vazi la suti sanjali na kujinakshi miwani meusi. Mlango mwingine ukafunguliwa. Safari akateremka msichana mrembo. Macho ya watu wote ambao walikuwepo mahali hapo waligeuka kutazama kule alipo yule binti ambaye naye alionekanika kuja hapo walipokusanyika, jambo ambalo liliweza kushangaza minong'ono ya hapa na pale pamoja na taharuki ndani yao. Watu wakatawanyika kumpisha. Hatimaye alifika katikati yao na moja kwa moja akamtazama Andrea pale alipokuwa amesimama, huku bavuni mwake akiwa ameshika zeze lake. Alisitisha kupiga, ambapo naye akamtazama kwa jicho la aina yake. Akakumbuka vyema kabisa kuwa huyo ni binti wa tajiri mzee Emerson. Akajiuliza amefuata nini binti huyo, lakini hakuwa na jawabu sahihi zaidi ya kutulia tu ili kuona nini atafanya binti huyo. Naitwa Lilian Emerson, nimevutiwa sana na burudani yako, tafadhali nahitaji uniimbie tena, alisema binti Emerson aliyetambulisha kwa jina la Lilian. Andrea akatabasamu kwanza. Alipokatisha tabasamu lake akamuuliza wimbo gani anahitaji kuimbiwa. Lilian akataja wimbo husika anaopenda. Bwana we, na Andrea akaimba kwa umahiri mkubwa kiasi kwamba binti huyo wa tajiri Emerson akajikuta akifurahia mno. Alisuzika moyo wake jamani. Wakati huo akimtizama mara mbili mbili kijana huyo hata asiishe hamu. Baada ya kumaliza jambo akampongeza kwa kujaliwa kipaji cha aina yake, kisha akamuuliza gharama kiasi gani ampatie. Andrea akajibu ni shilingi 1000 tu, lakini laiti kama ungesema nikuimbie nusu tu ya wimbo uliokuwa umeuchagua, basi gharama yake ingekuwa shilingi 500 tu. Oh my God. Akashangaa sana msichana huyu aitwaye Lilian. Aliona ni pesa ndogo mno isiyokuwa inalingana kabisa na kazi kubwa anayoifanya. Hata hivyo Hakuongeza kusema neno lolote lile muda huo, isipokuwa alichokifanya ni kumpatia noti ya shilingi 10,000 na kisha akamwaga akarejea ndani ya gari lake na kuondoka pale, ingawa moyoni mwake alikuwa na faraja tele. Ghafla akajikuta akizidiwa hisia tangu siku ile ya kwanza kabisa kumtia machoni, akahisi moyo wake kuna kitu ulikuwa unahitaji juu ya Andrea mpiga zeze. Nahitaji kujua wapi ambapo anapoishi. Hivyo mara baada ya kurudi nyumbani mfanye kila mnalojua ili kufika kesho niwe nimeshafahamu anapoishi, undani wa maisha yake, kwani anaonekana kabisa ni kijana fukara japo kuwa ana mvuto sana. Hasa binti mrembo kama mimi Lilian, nimevutiwa naye tu na wala sipo tayari kabisa kumwacha. Lazima tu nitakuwa naye. Pindi wapo ndani ya gari wakirejea nyumbani, Lilian alisema maneno hayo ambayo alikuwa akiwaambia walinzi wake. Aliwapa kazi ya kufuatilia ili kujua ni wapi anapoishi Andrea, kwani Lilian alipenda sana kuheshimu hisia zake, na tangu siku ile aliyomuona Andrea moyo wake ulishtuka, hisia zake nazo zikakili kuhitaji kukaa naye kwa muda mrefu, akiamini fika shauku ya moyo itakuwa imepata kile inachokihitaji. Ondoa shaka, tutatekeleza, walijibu mabaunsa hao ambao walipewa jukumu na mzee Emerson kumlinda bintio popote pale atakapokwenda. Na hatimaye sasa wanapewa kazi ya kuweza kumfuatilia Andrea, kijana ambaye Lilian anaamini ni chaguo lake, pasipo kujua kwamba kijana huyo huyo yupo katika mipango ya babake, na zaidi ya yote anasadikika ya kwamba ameshawahi kufa zaidi ya miaka 5 iliyopita, na tena siku ya mazishi yake watu wengi walihudhuria kushuhudia mazishi yake. Na jambo la kushangaza zaidi, alizikwa kama mbwa bila sara yoyote ile. Hebu umefanikiwa kumpiga picha? Aliuliza tena Lilian, na bouncer aliyokuwa amekabidhiwa jukumu hilo alichomoa kamera ndogo kwenye kibegi chake alichokuwa ametembea nacho, akaiwasha kamera hiyo kisha akamuonyesha, akaitafuta picha ile ambayo alikuwa amempiga Andrea akiwa anaimba na kupiga zeze, akamkabidhi apate kuiona. Ikiwa huku upande wa pili tayari mzee Emerson alikuwa amemaliza kujiandaa, kilichobakia ilikuwa ni kuanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam kwa dhumuni la kuonana na mzee Kasinde ambaye yuko mahututi. Ila alitaka kupata japo neno moja tu la mwisho kuhusu kijana huyu aliyemuona. Lakini kabla hajaanza safari yake, mara ghafla akapigiwa simu kisha akaambiwa kwamba tayari Daktari Kashinde alikuwa ameshaaga dunia, tena amekufa kifo kibaya, amekutwa amekatwa ulimi. Hey, nini kinatokea hapa? Eh? Nani kafanya huo mafia? I say, huu ni moto. Taarifa za kifo cha mzee Kashinde inashtua moyo wa mzee Emerson. Anajikuta kinyong'onyea. Zaidi kilichomshtua ilikuwa ni aina ya kifo alichokufa mzee yule daktari bingwa mstaafu. Amekatwa ndimi? Alitoa simu yake sikioni na kujikuta akiuliza swali hilo pasipo kupata majibu. Muda huo mkewe akawa amemgeukia akamuuliza ni jambo gani ambalo limetokea. Hata hivyo mzee Emerson hakujibu muda huo huo, isipokuwa aliketi kitandani ilhali mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana. Nani amekatwa ulimi? Mkewe akarudi tena kumuuliza. Mzee Kashinde amekufa na inasemekana kama amekatwa ulimi. Sasa itakuwaje? Na hii maana yake ni nini? Sitaki kabisa kuamini kama amekufa kwa mipango ya Mungu, na kama ni kweli iweje sasa akatwe ulimi? Eh? Jawabu la maswali yanayopasua ubongo wangu ni kwamba Kashinde ameuliwa na huyo muuaji ndiye ambaye amemkata ulimi. Emerson alimjibu mkewe na kisha kuongea maneno hayo kwa kirefu, huku uchungu usiokuwa na kifani ukimjia tele moyoni mwake. Mungu wangu. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwamba huyu kijana tunayemuona huku sio tunayehisi kwamba ni hatari katika maisha yetu. Hilo swala bado halijawa rasmi, na ndio maana nikasema kwamba yamkini akawa ni mzimu tu wake umerejea hapa. Hebu fikiria, wakati mimi nafanya jitihada za kupata mawasiliano yake, japo alikuwa ni mgonjwa lakini alikuwa hai, lakini wakati najiandaa kwenda kupata japo neno lake la mwisho, ghafla tu napokea taarifa za kifo chake. Tena sio kifo tu bali shtuka, aina ya kifo ambacho alichokufa. Kwa maana kwamba muuaji alidhamiria kutenda unyama ule. Vile vile anayo sababu ambayo imepelekea mpaka atende kitendo kile. Nahitaji kujua ukweli juu ya hili mke wangu. Kwa hiyo safari ndio iko pale pale au? Ndio. Licha ya kutaka kwenda kushiriki mazishi yake, vile vile anatakiwa kuweza kuonana na muuguzi ambaye alikuwa akipambania uhai wake wakati yupo hai. Kupitia maelezo yake, nitajua tu kwamba aliyehusika. Nipo tayari kutumia pesa zangu kuwapa jeshi la polisi ili wafanye uchunguzi wa kifo chake. Anakutakia kila la heri kwenye hili na pia kuwa makini, maana tayari moyo wangu umekuwa na mashaka sana. Mkewe aliongea kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa simanzi pamoja na msisitizo akimtaka mumewe awe makini ili kilichokuwa kimemtokea mzee Kashinde kisimtokee na yeye. Ndipo Emerson akaahidi kuwa makini, lakini alihitaji kuonana na binti yake kwanza kabla hajaondoka, kwa sababu kuu aliyokuwa inamsukuma kuhitaji kuonana naye ni kutaka kumwaga, vile vile kumpa onyo la kutoka nje ya jumba hilo la kifahari. Lilian hayupo, sidhani kama atakuwa amerudi, alisema mkewe. Amekwenda wapi? Na kwenda mruhusu mtoto atoke ovyo ovyo. Alifoka mzee Emerson. Kitendo cha kusikia kwamba binti yake alikuwa ametoka kilimshtua sana, kwa maana tangu aione sura ya Andrea amejikuta akipoteza amani moyoni mwake. Hivyo kitendo cha mkewe kumruhusu aende kutembea huku na kule iliweza kumjengea mashaka. Aliamini fika kwamba anaweza kujikuta yupo kwenye matatizo makubwa. Ghadhabu aliyokuwa nayo ikamfanya mkewe kujua kama amechafukwa. Akakiri kosa, lakini pia akaomba msamaha kwa kosa ambalo amelitenda. Umefanya kitendo cha kipumbavu sana. Utawajibika kwa vyote vile endapo kama binti yangu mimi atakuwa matatizoni, aliongeza kusema mzee Emerson huku akiwa amefura hasira. Ilikuwa ni sokomoko tu la aina yake. Mzozo mkubwa uliibuka kati yao. Lakini wakati mzozo huo umechukua nafasi, mara ghafla akaona gari likiingia ndani ya uzio wa geti, naye aliyerejea alikuwa ni binti yao wa kuitwa Lilian. Warau mzee Emerson alishusha pumzi ndefu, hivyo hata mkewe ndivyo alivyofanya. Akiwa nadhifu alitoka ndani moja kwa moja akaenda kuonana na binti yake. Hakusema naye maneno mengi zaidi ya kumwaga tu kwamba anasafiri lakini atawahi kurudi. Akisha kusema hayo akafunguliwa mlango wa gari lake na moja ya mabaunsa wake, kisha mara moja safari ikawa imeanza kuelekea jijini Dar es Salaam kufuatilia undani wa kifo cha mzee Kashinde, ile lengo kubwa kujua jambo ambalo linamtatiza kichwani mwake. Nikirudi lazima nitakula naye sahani moja, alitoa kauli hiyo kimoyomoyo mzee huyo, wakati huo safari ikiwa ni ya kuelekea airport kwa ajili ya kukwea ndege awasili jijini kujua ukweli wa mambo. Huku upande wa pili, wakati Lilian yupo chumbani amejilaza chali, ili hali dimbwi la mawazo likiwa limeteka kichwa chake kumfikiria kijana Andrea, mara ghafla mamake akaingia chumbani tena bila hata kupiga hodi. Kitendo ambacho kiliweza kumshtua binti huyo. Alitoka kwenye dimbwi la mawazo akanyanyuka akaketi kitandani kwa lengo la kumsikiliza mama yake. Lilian, abe mama. Alitikia binti yake kumtazama mama yake kwa namna ambavyo alivyomwona akahisi kwamba kuna jambo alipo sawa. Hivyo kabla mama yake hajaanza kusema neno lolote, aliongeza kumuuliza kama kuna tatizo aidha kosa ambalo amelitenda, lakini mama yake akamtoa shaka huku mbali akiachia tabasamu bandia. Hakuna tatizo, lakini pia naweza kusema kwamba tatizo lipo. Lipi tena mama? Alihoji kwa taharuki kubwa Lilian. La kwanza, umechelewa kurudi. Baba yako hapa hajafurahishwa na jambo hili. Kama unavyofahamu kwamba mzee Emerson yani waga hapendi kabisa utani hata kidogo, hasa kwa wewe mboni yake, mtoto wa kwanza kabisa na wa mwisho. Lakini pia jambo la pili, ameniachia ujumbe, hataki tena kusikia umetoka humu ndani. Chochote utakachohitaji sema tutaletewa. Kwa nini mmeamua kunifanyia hivi? Aliuliza kwa mara nyingine Lilian, huku akiumia ndani ya moyo wake kwa sababu aliamini kuwepo kwa sharti hilo basi linaweza kumfanya asionane tena na kijana Andrea, mtu ambaye moyo wake umetokea kumpenda sana. Lilian hakujua kwamba mwanaume yule amepoteza furaha ya wazazi wake wote wawili, yani baba na mama yake, kwani kuna mengi ambayo wazazi wake walitenda miaka mingi iliyopita kabla hawajawa matajiri, hivyo uwepo wa kijana huyo kwao limekuwa ni tatizo. Huu ni unyanyasaji kabisa huu. Aliendelea kufoka Lilian, lakini mama yake hakumjibu neno lolote lile, bali akanyanyuka pale kitandani kisha akatoka chumbani kwa binti yake huyo, huko nyuma akimwacha akilia kwa uchungu sana. Pindi hayo yanaendelea na kujili upande wa jumba la kitajiri la mzee Emerson, huku upande wa pili mapambano sokoni. Andrea bado alikuwa akitoa burudani kwa watu ambao walikuwa wamevutiwa na kile alichokuwa anakifanya. Ilipofika jioni alirudi zake tu nyumbani, huku moyoni akiwa na furaha tele. Lakini wakati akiwa anatembea kuna kitu alihisi nyuma yake, ni kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma. Hivyo kwa nyakati tofauti tofauti akawa anageuka ili kuona ni nani anayemfuatilia. Hata hivyo hakubahatika kumwona mtu yoyote. Ndipo pale ambapo moyo wake ulijenga hofu, uoga, na akapata maamuzi ya haraka na kuamua kutimua mbio. Hatimaye akafika nyumbani kwao Nyumba mbovu yenye kuta zilizojaa nyufa, bati zimeoza, zilikuwa zimejaa kutu kila sehemu. Hapo ndipo anapoishi Andrea, mtaalamu wa kupiga zeze na kuimba kwa umahiri mkubwa. Maisha yake na mama yake ya kimasikini sana, lakini kamwe hali hiyo haikumfanya ajihisi mnyonge. Kwake uhai ilikuwa ni bora kuliko kitu kingine chote kile. Vile vile alipenda mno kujali furaha ya mama yake. Alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani. Jambo la kwanza ni kumjulia hali mama yake kabla hajafanya jambo lingine lolote lile. Wakati yupo ndani, nje alisikia mlango unagongwa, tena uligongwa kwa nguvu zote kiasi cha kuzaa kero upande wake. Alikerwa na jambo hilo, lakini pia akajiuliza ni nani huyo anayefanya kitendo kama hicho? Kabla hajapata jawabu la swali lake, kwa mara nyingine tena mlango uligongwa na safari ilisikika sauti ikimtaka toke ndani. Ndipo alipogundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mama mwenye nyumba na amekuja kuchukua kodi yake iliyobakia. Haraka sana akatii wito wake, na kwa kuwa pesa ya kumlipa alikuwa nayo, kamwe hakuonesha dalili yoyote ile ya wasiwasi. Andrea, wakati naijenga hii nyumba, babako wala mamako hawakuwahi kabisa kuchangia hata shilingi 100 kununulia tofali. Leo nimekuja kuchukua pesa yangu. Sitohitaji kabisa ngonjera yoyote kutoka kwako. Tofauti na hivyo, mtoe kabisa kicha wako humo ndani. Chukueni kilicho chenu muondoke kwenye nyumba yangu. Mapambano, kuna nyumba nyingi sana, lakini pia kuna watu wengi sana wenye uhitaji na nyumba. Kwa hiyo, kwa kuwa tumeshindwana, ni heri kabisa tuachane salama. Alifoka mwenye nyumba huyo, mama wa makamo mwenye kinywa chepesi tu cha kuzungumza. Andrea akaishia kumtazama, mwisho akachomoa kiasi cha pesa anachodai mama huyo, kisha akamkabidhi. Hakuhitaji maneno mengine dhidi yake, kwa kuwa hata hivyo alikuwa ameshamkera kwa kashifa aliyoitoa je mamake kipenzi ambaye ni mlemavu wa akili. Imani kamjaa kuwa ipo siku wale wanaomdharau na kumdhihaki mama yake atawashangaza tu na kamwe hawatoamini. Huku upande mwingine mzee Emerson hatimaye anawasili jijini Dar es Salaam mapema tu. Akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anapata kusikia taarifa kutokea kwa mauaji mahala hapo, huku maiti ikikutwa imeshakatwa ulimi. Kifo kama alichokufa mzee Kashinde, daktari bingwa aliyewahi kushiriki kufanya unyama wa kumdunga sindano moja ya mtu ambaye leo hii mzee Emerson anahisi ndiye Andrea, kijana yule mwenye talanta ya ajabu. Mambo hayo bwana. Kwa nini mzee Emerson anahisi kwamba ni Andrea? Kwani kuna jambo gani hapa? Ilikuwaje kuwaje hapo kabla? Na Andrea ni mtu wa kawaida au kuna kitu kipo nyuma ya Andrea? Hebu tulia, bado tupo ndani ya sehemu ya kwanza. Naendelea kukujuza kilichojiri ndani ya MUUAJI MWENYE TABASAMU kutoka hapa Simulizi Mix. Hiyo nayo ilikuwa ni taarifa iliyoutisha sana moyo wake. Habari ya kifo cha mtu huyo ambaye amekufa kifo kama alichokufa mzee Kashinde ilimfanya kuzidi kuhofia. Nani muuaji anayeua vifo vya aina moja? Hilo ndo swali ambalo limepasua sana ubongo wake. Lakini mwisho wa yote alishusha pumzi ndefu kisha akajongea mahala ilipo gari iliyokuwa imewasili hapo uwanja wa ndege kumpokea. Kama kawaida ulinzi ulikuwa ni mkali sana. Vidume zaidi ya wawili wakaonekanika nje ya gari hilo la kifahari lenye tinted katika vioo vyake. Alifunguliwa mlango akaingia ndani ya gari. Safari ikawa ni kuingia jijini huku moyo wake ukiwa na hofu tele. Ubongo wake nao ukawa unafikiria mambo mengine mbalimbali ambayo kimsingi aliishia kuchosha tu moyo wake. Aliishia kusonya tu, lakini kitendo hicho kikamshtua mno dereva ambaye alikuwa akiendesha gari hilo. Si mara ya kwanza kukutana na mzee Emerson, na mara nyingi yeye ndiye huwasili uwanja wa ndege kumchukua pindi anapotokea mzee huyo amewasili jijini Dar es Salaam. Hivyo alifahamiana naye sana kwa nyakati tofauti tofauti ambazo waga wanaonana. Waga ni watu wenye furaha, huzungumza mambo mengi mno ya hapa na pale. Lakini safari mambo yamekuwa tofauti kabisa. Emerson aliingia kimya kimya ndani ya gari na hata alipoketi kwenye siti ya kuweza kusema naye zaidi, aliendeleza tu kimya wake ili hali kwa nyakati tofauti tofauti akijisonya sonya tu, ishara ambayo ilimfanya dereva huyo kuhisi kuwa mzee Emerson hayuko sawa. Alihitaji pia kufahamu jambo gani ambalo lilikuwa linamsibu mzee huyo. Alisema, "Habari yako bosi. Vipi, bila shaka huko utokako familia haijambo, na pole sana kwa safari, lakini kuna kitu naona kama vile hakiko sawa upande wako. Hebu tafadhali unaweza tu kusema ili kama itawezekana basi hata japo wazo." Dereva huyo jina lake alikuwa anaitwa Peter. Mzee Emerson hakujibu, alinyamaza kimya kwanza huku gari hilo likizidi kuchanja mbuga.
Kijana Peter alikuwa akipangua gia moja baada ya nyingine, huku masikio yake yote yakiwa makini kusikiliza kile atakachojibu mzee huyo. Hatimaye mzee akasema, haya mauaji yanayoendelea yanaumiza kichwa changu sana. Ujio wangu huku ni kuja kumzika rafiki yangu ambaye alikuwa yuko hai akisumbulia maradhi yake, lakini katika mazingira tutanishi amefariki na amekutwa amekatwa ulimi. Muda mfupi pale uwanja wa ndege nimesikia tena kwamba kuna habari kuhusu kifo pia. Aliyefariki amekatwa ulimi kama huyo ambaye nakwenda kumzika, alisema kwa sauti ya chini mzee Emerson, na kumfanya Peter apunguze mwendo wa gari. Alafu naye akasema, ni kweli hilo ndilo tatizo ambalo limeshamili sana hapa jijini. Watu wanakufa kiholela sana, na kila anayepoteza maisha anakufa kifo cha aina hiyo hiyo. Swali la msingi ambalo linatupasua vichwa ni kwamba hizo ndimi zinapelekwa wapi? Na je, ni kwa kazi gani labda? Upande wangu mimi nahisi kwamba tajiri wa hapa mjini ametangaza oda ya ndimi za wanadamu. Basi huyu ndiye anayesababisha maafa haya ambayo ni vifo vya ajabu ajabu sana, aliongeza kusema Peter. Nayo hayo yakawa ni maneno ambayo yalipenya kwenye moyo wa mzee Emerson. Akili yake ikasanifu ikakata kabisa kuamini hicho jamaa alichokuwa anakizungumza. Lakini kwa kuwa alitaka mwili wa mzee Kashinda ufanyiwe uchunguzi, hivyo akaamini muuaji ataweza kujulikana mapema sana. Na hata kama kuna mtu ambaye alitangaza oda ya ndimi, basi naye atafahamika. Hapo ndipo hatua kali dhidi yake zitachukuliwa. Emerson hakuishia kufikiria swala hilo peke yake tu, bali aliwaza itakuwaje kama ikibainika kwamba adui yake ndiye anayefanya hayo yote. Je, ataweza kumwepuka ikiwa anao uwezo wa kufanya mauaji hata kama akiwa mbali? Na vipi kuhusu familia yake? Atailinda vipi ili isiweze kuangamia? Achilia mbali mali zake, utajiri mkubwa wa magari ya kifahari, nyumba nzuri, vyote hivyo anavyomiliki, Kupitia hofu ya kupoteza vitu hivyo akaona kwamba ipo haja pia ya kwenda makaburini ili kuchunguza kama kuna janja yoyote ambayo ilitumika juu ya mtu huyo anayekuwa anafikiria kwamba ndiye muuaji anayeua na kukata ndimi hovyo. Na hayo yote akapania kuyafanya kesho yake mapema sana kabla hata jua kuzama. Lakini kwa muda huo alihitaji kupumzika, ambapo alifika kwenye moja kati ya hoteli nzuri ya kifahari yenye hadhi ya nyota 5. Ulinzi mkubwa dhidi yake uliweza kuimarishwa, na kila mara alikuwa akiwasiliana na mkewe kumhakikishia kwamba yupo salama, hivyo hataki kabisa kuwa na hofu. Zaidi zaidi ya yote ni kwamba alimtaka awe makini na binti yake amlinde ipasavyo ili asikumbwe na balaa lolote lile. Hatimaye palikucha salama huko mapambano asubuhi na mapema kabisa. Wakati kijana Andrea yupo ndani amelala, alisikia honi ya gari ikilia mfululizo. Alishtuka sana, kwani hakunaga siku hata moja iliyotokea hali kama hiyo. Kitendo cha kusikia sauti ya honi ya gari kiliweza kupeleka kugubikwa na hofu moyoni. Akajiuliza maswali kibao ambayo hakuweza hata kupata majibu yake. Ndipo mwisho alipopiga moyo konde, akatoka zake nje ili kuangalia kuna nini kinachoendelea. Ndipo aliona sura ya binti Emerson, Lilian, ameingia mtaani kwao akiwa na gari lake la bei chafu, kitendo ambacho kilipelekea kuzua kizaazaa kwa majirani zake Andrea. Kila mmoja alisema lake, ingawa kubwa zaidi ilikuwa ni kuona binti wa mzee Emerson amewasili kwa kina Andrea, kijana maskini anayesaka shilingi kupitia kipaji chake cha uimbaji tu wa kupiga zeze. Hata Andrea mwenyewe alipigwa na butwa, akajiuliza binti huyo amefuata nini nyumbani kwao, na je, ni nani aliyempatia ramani ya mtaa huo wa Uswahilini? Ilibidi pia muulize. Na Yesu alivutiwa sana na wimbo ule ambao nilikuwa nimekuimbia, na ndio maana umeamua tu kunifuata mpaka hapa nyumbani. Nipo tayari kukuimbia tu, lakini nataka kujua hivi umeweza vipi kupafahamu hapa nyumbani? Lilian alicheka, tabasamu murwa nalo likatawala uso wake. Bado alikuwa ndani ya gari, lakini mara hii akateremka kwenye gari akamkaribia zaidi Andrea pale aliposimama, kisha akasema, usiwaze kuhusu mimi kupajua hapa, na pia nimevutiwa sana na talanta yako kama ambavyo hisia zangu zinavyovutiwa na uwepo wako pia. Nakupenda. Najua kwamba utanishangaa sana na unaweza kuthubutu kuona kwamba nimechanganyikiwa, lakini ukweli ni kwamba moyo wangu umetokea kukupenda tangu ile siku ambayo nilikuona mara ya kwanza kabisa ulipokuwa uko miongoni mwa wale watu ambao waliokuja kutoa burudani nyumbani. Alisema Lilian kwa sauti ya chini iliyojaa upole ndani yake, huku uso wake ukiwa ameuinamisha chini aliona aibu. Andrea alishtuka sana kusikia maneno kama hayo, akahisi pengine masikio yake yamesikia vibaya. Kamwe hakutaka kuamini kama maneno hayo anayetamka alikuwa ni binti wa tajiri bilionea mzee Emerson. Alijikuta akijitazama mara mbili mbili na kisha macho yake akarudisha kumtazama binti huyo. Alijiona kwamba hana hadhi kabisa ya kumiliki binti mrembo ambaye wazazi wake wana kila kitu. Alienda mbali kuhisi kuwa huenda maisha yake yakawa rehani endapo kama ikitokea wazazi wake wakajua kuwa anatoka na binti yao kipenzi, kwa kuwa yeye alikuwa ni kijana fukara asiyekuwa na hili wala lile. Lakini wakati akiwa anawaza jambo hilo, kuna fikra nyingine pia ikawa imemjia kichwani mwake. Akawaza kwamba huenda uwepo wa binti huyo ndio ukawa mwanzo wa maisha yake kufanikiwa. Kwa maana hiyo hana budi kuweza kukubali kile ambacho binti huyo anachokihitaji, ingawaje katika maisha yake Andrea hakuwa na muda kuhusu wanawake, hivyo hakuwahi kabisa kuingia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Hata hivyo aliogopa sana na hakuwa tayari kurupuka kujikita katikati ya ulimwengu huo. Kwa hiyo aliomba ampe nafasi amfikirie kwanza, ndani ya siku 3 amfuate aje ampe majibu ya tafakari atakuwa amefikia. Basi jibu hilo likawa la faraja sana upande wake, akajikuta akifurahi mno. Alienda mbali zaidi Lilian kuapa kumfundisha kumpenda hata kama ikitokea Andrea amegoma kumkubali hitaji lake, huku akiapa kuvunja uhusiano wao endapo kama akijua kwamba tayari ana mpenzi mwingine. Pindi Lilian alipokuwa akiweka bayana hisia zake juu ya kijana Andrea, huku upande wa pili nako mama yake aliingia chumbani na kujikuta akipigwa na butwa baada ya kuto kumkuta chumbani. Akiwa na wingi wa jazba alitoka chumbani huko na moja kwa moja akapitiliza mpaka nje kuongea na walinzi, hususan wale ambao wamepewa jukumu la kumlinda popote pale aendapo binti yao tangu atoke nchini Canada. Walinzi hao walijitetea, walimwambia kwamba Lilian amekataa kabisa kuambatana nao, ingawa walijitahidi sana kutimiza majukumu lao. Kwa nini imekuwa rahisi kukubaliana naye? Alifoka mke wa Emerson sambamba na kuwazaba vibao wanaume hao. Hakika alionekanika kuchafukwa na roho, na hakuishia tu kufanya kitendo hicho tu, ila kuonesha kwamba alikuwa amekasirika na hicho kitendo cha kumruhusu aondoke peke yake ni jambo la kipuuzi. Akawatishia kuwafukuza kazi. Hofu ya kufukuzwa kwa kazi ikawasukuma kutaka kusema ukweli kuhusu Lilian na kijana Andrea. Bila shaka utakuwa unakumbuka vyema kabisa yule bwana mdogo ambaye aliyewakosha watu wengi sana hapa siku ile ya sherehe ya kumpokea binti yenu. Basi ukweli ni kwamba Lilian amevutiwa na yule kijana na ndiye ambaye aliyevuruga sana hisia za binti yenu. Mwanaume mmoja miongoni mwa wale wenye jukumu zito la kumlinda Lilian akamwambia Mrs. Emerson, akapigwa na butwa hata siamini masikio yake. Aliogopa sana, kwani alijua fika huo ndo mwisho wa uhai wa binti yao au utajiri wao kuyeyuka. Aliamini Andrea ni mtu hatari mno upande wao, lakini wakati mwanamke huyo amegubikwa na imani hiyo, ili hali akijua kabisa hatari iliyopo kwa binti yao, huku upande wa pili nako jijini Dar es Salaam, hatimaye mzee Emerson anawasili kwenye makaburi yale ambayo yalifanyika mazishi ya mtu yule ambaye mzee Emerson anasadiki kwamba ndiye Andrea. Swali ni je, kipi ambacho kinakwenda kutokea? Ni Andrea kweli ndo ni yule marehemu wa miaka 7 iliyopita? Mbona haonekani kuwa? Na kwa nini Mrs. Emerson aamini kwamba binti yake kuwa na mahusiano na mtaalam Andrea ndo mwisho wa utajiri wao na pengine hatari kwa maisha ya binti yao? Eti we, ilikuwaje? Ndani ya SMX hapo naipata sehemu ya pili mpaka mwisho kabisa kwa simulizi hii. Msimu wa kwanza na msimu wa pili pia. Ya, tutakuwa na msimu wa kwanza na wa pili. Tucheke kupitia 0677062012, njoo jipatie msimu wa kwanza na wa pili huko upande wa WhatsApp kama unatumia iPhone. Sina mengi, tukutane sehemu ya pili kujua nini kiliendelea, nini mwisho wa vita, walifanya nini hao watu miaka 7 iliyopita kwa huyo Andrea ambaye walishamzika afu anamuona tena. Je, ni kweli ni Andrea mwenyewe au ni kufanana tu? Na kama ni kufanana tu, Andrea atabeba misukosuko ipi? Kumbuka kifo chake ishapangwa tayari. Ili kuweza kuhakikisha mambo yanabaki sawa ni kwamba Andrea inabidi afe. Je, anayekufa ni yule aliyemuua au ni mwingine? Tukutane sehemu inayofuata. Kumbuka simulizi ni MUUAJI MWENYE TABASAMU. Nani anaua huko anatabasamu au ni Andrea? Tukutane sehemu ijayo, utajua tu.